Kwa kuoga mchana, sio niliambiwa tu, niliona peke yangu nikimuita huyo, kuna dada tunamuitaga tu bibi, kumuita kuchungulia hivi nikamuona naoga uchi, nikamwambia he, na wewe nini huko?
Ilikuwaje?
Akasema acha mfanye vitu vyangu, naosha nyota, ni maagano bibi, na huko anakazana kujimwagia maji. Basi mimi kweli nikamwambia huo ni uchawi, nikaondoka. Siku hiyo ikatokea tena matatizo ya kumchoma Rehema kisu, tukaitwa, tukaona balozi na mimi nikaunganika. Kufika kweli nikaona kisu anamtishia nacho. Basi balozi akasema haya mambo tutayamaliza mpaka jioni. Ile jioni tumeenda, baba alitukana, hajui cha balozi wala cha nani.
Kwa majina anaitwa Safe Kombo. Ni ile anavyokuja kutuangia usiku kila chumba kuoga. Sasa hiyo wapangaji wote wameshikwa na mshtuko kwa ni staili gani.
Ile naogaje, mtusimulie.
Nimeshamchungulia. Nishampiga chabo sana. Basi nani nikajua ni staili yake, kila siku namchungulia afu aogope anacheka. Nikasema huyu mama nataka nimbake ni.
Mimi naitwa Sara Jeremia. Naishi kwenye huu mtaa.
Ndio.
Huyo mama ni jirani yangu. Tumechoka na kero zake.
Ndio.
Mimi ni mpangaji mwenzake. Kwanza juzi ugomvi ulitokea hapo nyumbani na mtoto wangu. Akawa anataka kumchoma kisu. Sasa tulivyoenda kule ndo jana akakamatwa akawekwa lock up akatolewa akarudi. Leo tena ugomvi tena umeanza. Kwa hiyo tumemchoka huyu mwanamke, tumemchoka. Yani kila siku ni matusi, kila siku ni ugomvi, yani hatuishi kwa amani. Kwanza sasa hivi ni mwizi, tunaogopa hata kuacha milango wazi kwa ajili yake. Anaoga madirishani kwa watu, asubuhi asubuhi, mchana kweupe, saa zingine saa 7 za usiku.
Ndio, kila dirisha la mwenye yani anapoishi pale anaoga kila siku, kila dirisha.
Jirani.
Yani ni kwamba anaenda kila dirisha anaenda kuchawia.
Hem, fafanua.
Anaoga uchi mchana usiku, muda wote anayoamua.
Kwa hiyo mna wasiwasi kwamba wanaweza kawachawia?
So kama anatuchawia, ameshatuchawia.
Anatuchawia mpaka sasa hatuachi pombe.
Kwa sasa hivi sisi
Hatuna kazi.
mimi naamka asubuhi nimechoka kuliko kiasi. Nashindwa kwenda kazini.
Kweli.
Ameshakuchawia?
Mara nyingi sana.
Mbaya.
Anamwagia maji ya ukoko mlangoni.
Kama hivyo vya kuoga nje. Sasa mtu mzima ukioga nje si hatari hiyo? Maana hata na sisi tukikuchungulia inakuwa tumepata laana.
Na umri wake umeenda.
Umri umeenda. Ni kama unamchungulia mzazi. Hauwezi kuwa na ujasiri kumwambia atoke. Sasa na wewe unaogopa kwamba kumwambia unakuwa umemuona tu hivyo.
Kwani hamna bafu?
Yapo lakini hayatumii.
Tena hata chumba anachotumia
Hatumii bafu.
Hayatumii bafu.
kina bafu.
Na chumba anachotumia yenyewe kina bafu lakini haogi huko.
Mimi mpaka dukani pale na mimi na kiduka hapa. Amekuja dukani amechukua vitu na mdai hela yangu, akanitukana matusi ya nguoni. Nikamwambia basi mimi sina shida na wewe kuliko nikurudishie matusi, ni bora niachane na hiyo hela. Bado amekuja akaiba malimao kwa jirani yangu. Alipoiba malimao kwa jirani yangu, jirani yangu akawa amemkamata. Alipomkamata kuja kumuuliza akasema kwamba kuja kumuuliza akasema yeye hajaiba malimao. Sasa yule jirani imetokea mpaka yule.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Othman Kuzindwa, ni balozi wa mtaa huu, balozi shina namba 4. Leo ni tukio zito. Mimi nimepigiwa simu kutoka mjini kwamba hapa nyumbani kuna wananchi wakazi wa eneo hili
Ndio.
wako wamemfuata huyu mama ambaye ni mama kero katika mtaa huu. Huyu ni mpangaji, lakini mpangaji huyu tabia zake ni za hatari.
Ndio.
Kwanza ni mtu ambaye anapenda ugomvi kila siku, anatoa matusi mengi, anaoga akiwa uchi kuanzia saa 4 ya mchana na anapita kila sehemu, kila dirisha anafika, anakwenda naoga.
Ndio. We.
Mama huyu sifa zake na tabia zake zinasikitisha, kwa sababu kuna malalamiko mengi. Nishapata malalamiko kwamba alikwenda akaiba malimao, na baada ya muhusika kuja kuripoti kwangu kumfuata, akaambia mimi ndio ushahidi gani kama niba malimao, mlete mtu aliyoniona kati naiba. Sasa mimi kama balozi nikachukua hekima tu, nikamwambia mama, kwa sababu huna ushahidi wowote, basi mwache huyu aendelee na shughuli zake. Siku hiyo ikaja tukio, yule mama akawa amegombana na wapangaji wenzie. Naona bwana, vijana wakatukana matusi ya nguoni, matusi mazito. Vijana wakaja wakalalamika kwangu, wakaniambia, mzee, tunakuambia hivi bwana balozi, kama huchukui hatua sisi tutachukua sheria mkononi. Nikamwambia vijana kwamba hapana, nchi hii kila mmoja anaishi kwa kufuata sheria na taratibu.
Hakuna sababu ya kuchukua sheria mkononi. Endapo atarudia tena kutukana, basi mtaripoti au unakwenda polisi kuchukua rabii tayari kumchukulia hatua. Na ina siku mbili tatu ni matusi hayo. Mama mwenye nyumba akaja, nikampa taarifa, mama mwenye nyumba, mpangaji wako anasumbua wapangaji wengine, na sasa wanahatarisha kwamba wako tayari kuondoka ili wakoche nyumba yako. Yule mama mwenye nyumba akamwita yule mpangaji, matokeo yake akatukana mpaka na mama mwenye nyumba. Ikafika hatua mama mwenye nyumba akatoa maelekezo kwamba sasa jamani, wewe mama, kwamba wewe mpangaji, mimi nilikusaidia, ukasema una shida watoto wako, watoto hawa wana matatizo na wewe una shida. Kwa hiyo mimi akampa chumba rumu mbili bila kulipa kodi, kila kitu, kwamba endelea kuishi mpaka hapo hali yako itakapokuwa sawa sawa, tutajua tufanyaje. Lakini msaada ule umekuwa ni kero. Huyu mtu kwa ujumla ni kero kubwa. Ametukana kila mtu, amekosana kila mtu. Unaona bwana? Ukaja mashtaka kwamba alikwenda kuiba kuku za watu huku. Ameonekana, nikafika mimi kwenye tukio, nikaonana yule bwana, kwa bahati mwenye kuku akatambulika, yeye akasema kuku wangu alikuwa ametoroka, ikaeleweka hivyo. Nikamwambia basi kwa sababu hajachukua hiyo kuku, mwacheni aendelee kuishi. Nimemsihi sana kwenye malimao, kama kawaida ni malimao yale alikwenda katungua, lakini anakuambia ushahidi hakuna. Mara kuna gesi imepotea hapo ndani. Naona bwana, kuna tablet ya mpangaji imepotea. Yani shida ni shida juu. Mwisho nikasema hivi, sasa mimi nanawa. Endapo wananchi watachukua hatua zozote mbaya, kwa hiyo mimi nitakuwa siwajibiki. Sasa leo mimi nikiwa mjini kwenye saa 10 hivi, 11 nikapigiwa simu. Mama mwenye nyumba amefika kwa jumla, kwa sababu alikuwa hayupo akae hapa yeye. Lakini kutokana na matatizo ambayo yanatokea kila wakati tukampigia. Mama mwenye nyumba alitoa maamuzi kwamba balozi, mimi natoa maamuzi. Hii nyumba ni ya kwangu. Huyo mama nimemsaidia. Na endapo kwa sababu kero zake nyingi na mimi mwenyewe nimethibitisha kwamba huyu kutokana na watu kugombana na watu kila siku ananifukuzia pangaji wangu. Kwa hiyo nakuomba wewe panda juu ya bati, weka watu, utoe bati au utoe mlango. Nikamwambia utaratibu wa kisheria hauendi hivyo. Mimi kikubwa lazima niripoti kwa afisa mtendaji na mwenyekiti, na kama hatachukua hatua basi itakuwa ni kazi kwao. Sasa leo baada ya kunipigia simu kufika, ndio nikakuta wananchi wameshafika, wanasema afadhali balozi umefuata nini? Sisi leo tulitaka sisi tumtoe vitu kwa nguvu. Nikamwambia hakunaga sheria kama hiyo. Nikampigia OC, msaidizi wa CCID Mr. Yona. Naona nikamwambia afande, hapo ulipokuja kwangu najua kuna vumai, hali ni mbaya, wananchi sasa wanataka kuchukua sheria mkononi. Nifanyeje? Akasema subiri, mimi nitakuja. Bahati nzuri akanipigia, akaniletea namba za OCCID ya Muriet. Nafikiri eneo hili ni kanda ya kipolisi ya Muriet. Nikampigia OCCID muda huu kama nusu saa iliyopita, akaniambia sasa ninachohitaji huyo mtu kama ametoroka, kwa sababu amesharuka ukuta akakimbia, hakikisha mama mwenye nyumba anafunga hiyo nyumba na kuwe na watu. Ndipo nilipokupigia mheshimiwa kwamba sasa hebu njoo uwasikilize wananchi nini wanachonena, nini kero yao, nini tatizo la huyu dada. Huyu dada ni shida, amesumbua watu,
Ana umri gani na ana watoto wangapi?
lakini inasadikia kwamba ana watoto 6.
Anaishi nao hapo?
Hamna, wako vituo vya watoto yatima.
Haishi nao. Watoto wako kwenye vyuo vya watoto yatima. Alisaidiwa na si alienda paka kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya akalalamika. Naona wakamuona, kwa sababu mkuu wetu wa mkoa ni msikivu na ni mtu mwenye huruma, nafikiri na sio alimsaidia wakamchangia mpaka pesa. Kwenda kwa mkuu wa wilaya na vile vile wakamchangia pesa. Naona bwana. Lakini mtu ambaye anaishi majigambo mingi, nakwambia mimi na vitu vingi, watu nyinyi mnapika utoporo, mimi ndio mwenye hela, naingiza skrini ya inchi 56. Sasa watu mambo ya mirungi, mambo ya nini usiseme wewe.
Mirungi na sagwa.
Sasa nimeona imefika hatua sasa hatari. Na mama mwenye nyumba anasema shida yake ni kwamba atoke. Na anamtukana mama mwenye nyumba ambaye hii sio nyumba, hii ni kiwanja.
Mimi mwenyewe kama mjumbe wa balozi alinitukana matusi ya nguoni kwa ajili ya kumwambia kwa nini unamwaga maji machafu kwenye eneo hili, akaruhusu kumwaga maji.